Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Esma
Platinum.
Sasa Esma naona leo bwana wamemshambulia bwana, Wanamshambulia, anajibizana, anashambuliwa, anajibu, anashambuliwa, anakataa, anajibu.
Sana. Anajitahidi naye kujibu.
Lakini kushambuliwa kote huku ni kutokana na kwamba yeye kuolewa mke wa tatu. Sasa Juma Lokole kamposti Esma kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu na kuandika kwamba mke wa bosi. Sasa wa kwanza huyu hapa akaja kumwambia kwamba bibi watatu kwamba bibi watatu, yani anamaanisha kwamba wanawake watatu wanashare, huo ni ujinga, siwezi
Kwamba yeye hawezi kushare mume.
Kushare mwanaume mmoja, huo ni upuuzi, yeye hawezi.
Hawezi.
Akasema kwamba kama bwana wako umemkata dudu yake unatembea nayo, yani huyu ni Esma sasa anatoa jibu.
Esma anamjibu kwamba aliyesema kwamba mimi si, yani umekuwa bibi wa tatu, yani mke wa tatu, mimi siwezi kushare.
Yani kwamba yule, yani alimwambia hivi kwamba bibi watatu, yani wanawake watatu wanashare mwanaume mmoja, huo ujinga yeye hawezi.
Siwezi. Okay.
Esma anamwambiaje? Kama bwana wako umemkata dudu yake na unatembea nayo, anasema kwamba na unatembea nayo, hapo nitaamini upo peke yako, lakini kama anayo mwenyewe utakuwa wewe unashare na watu 10 au 20.
Bonge la jibu. Bonge la jibu. Kama wewe unasema unakataa. Unakataa kwamba msiweze kushare mwanaume, kwamba mimi niwe mke wa pili au mke wa tatu na mume wako anatembea nayo yeye mwenyewe.
Na mume wako dudu yake anayo mwenyewe.
Maanake hapo mnashare na watu 10 au 20. Maanake ana mchepuko wa nje. Na Esma moto. Ni hatari.
Juma Lokole hapa akaja akamsaidia Esma kwa kusema kwamba watu kama nyie ndio wanaume zenu wanafanya mambo ya ajabu huko nje, wanawake 6 mpaka 10, nenda zako huko, usitudanganye huko peke yako. Akamfyonza. Manake sasa hapo wanasaidiana.
Wanateteana.
Sasa kwamba Esma afadhali afanye huko nje kuliko kushare. Unajua kwamba unajua inavyouma. Anasema kwamba tuseme ukweli, Esma inakuuma. Esma akaja akamwambia kwamba kama inakuuma basi nenda kazae.
Kwa hiyo, yani ukubali kataa inakuuma, anamng'ang'aniza kwamba inakuuma lakini kuwa na wake watatu.
Huyo anasema kwamba Esma, kwa hilo jibu lako usifanye niache bwana wangu nianze kumfuata kila anapoenda.
Kwamba ile jibu la kwamba atakuwa na share na watu 20 au 10.
Kuna huyo anasema kwamba Esma, kushaki halali inauma, inauma sana. Mume anakuaga kwamba mume anakuaga bibi, leo unajua naenda kulala kwa bibi mkubwa, sijui bibi mwenzio anaumwa, ila ukiwa mwenyewe hata kuletea hizo habari za mke mwenzio, sijui anaumwa, sijui nini nini. Anasema we ni mwanamke mzuri bwana, umetakiwa uwe na mume wako peke yako bila kushare, alafu wewe ni star. Huyu mwingine anasema kwamba ulisikia wapi kama unatakiwa ujue bi mkubwa anaumwa au vipi?
Mtu na mambo.
Maisha ya ndoa yanakuhusu nini? Nenda zako na mume sio shoga yako. Anasema kwamba akuletee habari za huko. Sifa kubwa mwanaume ni kutenda usawa na kuwa na koromero la kutunza siri. Ukiona mwanaume kila siku anakuletea habari za wake wenzako, basi jua huyo hana kitu.
Hapana. Sio kitu. Kwa maanake mwanaume
Kwa hiyo anasema kwamba ulisikia wapi mwanaume? Ndio maana wanakuambia kwamba wanawake ambao wapo kwenye ndoa mbili mbili hizi, yaani mke mkubwa hajui mambo ya mke mdogo.
okay. Okay, ya mke wa pili, ya mke mdogo, huyo ndio sifa mwanaume.
Hiyo ndio sifa mwanaume.
Kwa mwanaume haitakiwi utoe siri za kwamba eti jana nimeenda Baneta ananipa maji ya baridi.
Mwanaume atakuwa na koromero.
Kwa hiyo maana yake itakuwa yani kama ulipigwa kausha, kama ulimpiga kausha. Yani maana yake inakuwa ni siri yake.
Anasema kwamba kwa habari mbaya kama magonjwa lazima amwambie, lakini mambo ya ugomvi wa ndani hawezi kusema, ni siri zao. Mke mwenzio anaweza akaumwa, mume asikwambie, huo utakuwa ni unafiki sasa. Ila mkae mkijua kwamba ukiwenza unauma bwana.
Na huyu hapa anaendelea kwa kusema kwamba ugonjwa lazima kwambie kwamba mke mwenzio anaumwa, lakini mke mwenzio jana bwana alizingua.
Anaendelea kutetea. Lazima kwambie anaumwa. Lakini mako tumepigana, alizingua nikamchezeshea mabanzi mawili matatu, nitakuwa hiyo ni siri ya ndani.
Kwa siri ya ndani.
Kweli kweli.
Umeongeza kwamba Esma, kwa uzuri wako uliokuwa nao hukustahili kuolewa mke wa tatu, unastahili kuwa wa kwanza tena peke yako. Esma akamwambia kwamba basi ngoja nikaombe taraka.
Nitafute mwanaume wa kwanza wa kuwa naye peke yangu mimi. Sawa sawa.
Huyu akaja akamwambia kwamba omba bwana, wewe ni mzuri, wake wenzio wasije wakakuroga bure. Kwa sababu kwamba kabisa mimi nampenda Esma, lakini nilichukizwa sana kuwa mke wa tatu. Kwa sababu kwamba mimi sina, anasema kwamba yani mimi sana nampenda, yani mdada hanaga roho fupi, ukimtusi mitandaoni wala hajibu vibaya, na sijawahi kusikia ana broko shabiki. Kwa sababu kwamba sema Esma ni mrembo, shida sijui ni nini, hadumu kwenye mahusiano, au wanaume anaokutana nao ndo chenga, yani hawaeleweki. Kwani Esma kaachana?
Hadumu. Bado.
Sasa mbona anasema itadumu kwenye mahusiano?
Hadumu labda alikopitia kule kina Peti, kina nani, kina nani, ndio maana mwanamke vile hadumu.
Unaweza kwamba mbona unazeka ghafla? Kuna nini tena in a married? Kwa sababu kwamba Esma, jipe heshima kwa ndoa yako. Hao wanaokuambia hivyo hata pengine hawana wanaume, kazi zao ni kudanga. Kwa sababu kwamba mashallah, kwa sababu kwamba mashallah Esma mwenye ndoa hana doa.
Tayari sana. Wanakushauri.
Kwa sababu kwamba ila Esma katulia sana sasa hivi. Kuna sababu kwamba mashallah, kwa sababu kwamba be you my beautiful Esma, kuwa wewe.
Kuwa wewe mwenyewe.
Asa kwamba mara mia kuwa hata watano, muhimu matumizi, mahitaji yako yote unayotaka unapata, kuliko kuwa peke yako kila siku roho juu juu, akilala nje hata hela ya dela upewi. Anasema kwamba kula raha dada, miaka 100 kwenye ndoa yako inshallah.
Hata wewe mke wa tano, matumizi unapewa, kila kitu unapewa, kuliko unakuwa uko peke yako lakini unaishi kwa stress, una mawazo. Mwanaume akilala nje anakuja tena asubuhi, lala wapi? Anakuamshia na kukuamshia. Unaniuliza mimi? Tulia. Kwa
Unaanza kunichunga mimi? Unaanza kunipanda kichwani.
haya, nenda kutafuta hela wewe.
Kuna wanaume wengine wapumbavu, yani kitu kidogo tu unaanza kunipanda kichwani.
Unamwambia hatari sana. Unapenda kusema mimi? Mimi kunijibu mimi? Kwa nitakuwa ukubali, kubaliana na hali.
Kwa sababu kwamba mzuri kapendeza, mashallah. Kwa sababu kwamba mashallah, mwari wangu wewe ni mrembo, Allah akuweke. Kwa sababu kwamba Allah kulinde na jicho la husida kipenzi changu. Kwa sababu kwamba ndoa ni jambo la heri na Mungu ana kwamba na Mungu analifurahia. Nakupenda sana dada, jipe moyo, huyo ni wako na ndo mume wako. Maneno hata kwenye kanga ya
Yapo.
Allah.
Watoa ushauri hao wa Insta.
Kwa sababu kwamba mke wa mtu katulia, mke wa mtu kutulia ni sunna. Esma, tulia mama. Kwa sababu kwamba mke wa boss Petiti ndo roho yetu imetua pale. Kwa sababu kwamba ila Esma mzuri bwana. Kwa sababu kwamba mke wa boss wakati siku ya harusi mmemzalilisha kaka wa watu, mafala nyie.
Nani?
Labda Msizwa.
WCB Simba alitoa pesa nyingi mpaka bosi akaonekana hana pesa. Alikuwa ni basi tu.
Kwa sababu kwamba kama inauma meza wembe. Kwa sababu kwamba mwanamke kamili haogopi ukewenza. Kwa sababu kwamba Esma ni mrembo mpaka raha. Kwamba mwanamke kamili ni kweli.
Haogopi ukiwenza. Wanajifariji tu wao, ndio wanakuja tugeuka tena.
Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.